Naam Said. Wa alaikum salam bwana.
Anaenda peponi anakuta makul laini. Sasa and then mwanamke akiwa mcha Mungu akifariki nena atakuwa na nini huko peponi? Maanake wanaume tunakuwa makul laini, wanawake je, nao walikuwa na kitu gani? Ndio swali langu.
Okay. Kule hakuna wanaume special. Yaani huyu bwana anauliza, sisi tumeambiwa tutapata mahurul ain tukiingia peponi. Je, mfano mwanamke kamcha Mungu tu lakini hana mume hapa duniani, akifa inakuwaje? Akienda peponi anakuwa na nani? Hao ndo tutarithishwa sisi, tunapewa sisi hao wanawake hao. Yaani hata mfano mwanamke na mwanaume mwanaume kamoa mwanamke, mwanaume aswi, mwanamke mcha Mungu. Siku ya Kiyama yule mwanaume anaingizwa motoni, mwanamke anaingizwa peponi. Basi tutaongezwa sisi wanawake kama hao. Yaani inakuwa unarithi manake. Mwenyewe sikienda motoni unavuta mzigo. Yaani Allah atatusogezea mizigo. Hatari sana. Naam bwana. Mke na mume wakiingia peponi wanakuwa pamoja. Alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah anasema kama watu wakimcha Mwenyezi Mungu kwa pamoja, mke na mume wanakutanishwa siku ya Kiyama.